Okay bwana, asante. Mimi nikushukuru tu sana kwa kuendelea kutuamini Global TV Online na kuendelea kutufuatilia kwa kupata update pamoja na serikali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Lakini kikubwa ni kushukuru kwa wewe ambaye unaendelea kumwambia mshikaji wako sasa hivi, hebu subscribe YouTube channel ya Global TV ili uwe mmoja kati ya wale watu milioni 1 ambao wanafaidi matunda kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Bernard Mpangala, nyuma ya kamera yupo mtu mzima Boy Perfect ambaye anafanya hivi ambavyo vinafanyika siku zote. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni ni swala zima la mwanadada Official LLYYN. Yeye ni moja kati ya mavideo vixen ambao wana utajiri mkubwa na wana mali ambazo watu kama mko na doubt nazo hivi kinamna moja au nyingine, lakini kikubwa tu ni kazi zake ambazo anazifanya. Kwa upande wake ndo anasema zinamuingizia mtonyo, wengine wanasema anadanga. Kwa upande wako unaonaje hiyo hapo imekaa vipi? Lakini kikubwa kama unavyoona hapa, nipo eneo ambalo mwanadada anaishi. Hii ndo nyumba yake ambayo anaimiliki, lakini ndani humo kuna ile mikoko, inamaanisha ndinga ambazo yeye anazimiliki, na kama unavyoona hapa huu ndo mjengo ukiwa una bustani kali kama hivyo, lakini ndani kuna nyumba nyingine ambayo inaendelea kujengwa. Haya ni moja kati ya maendeleo ya mwanadada ya Official LLYYN, na kama unavyoona hapa ndo mtaani kwake, na nimekutana na washikaji wawili watatu hivi, ndio nipige nao story kwanza, itakuwa sio kesi, ili tufahamu wao wanaishi vipi na Official LLYYN na issue gani ambazo wanazifanya kitaa hiki. Inakuwaje?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Oh, inakuwaje?
Baba fresh mzuka.
Yep. Bwana, kama unavyoona ndo washikaji ambao wanakaa kitaa hapa na Official LLYYN. Unaitwa nani mzee?
Anaitwa Mr. Lamba Lamba.
Mr. Lambalamba. Yeah. Jina lako nani hilo? Au ndo jina lako halisi?
Jina ambalo nalibrand mimi kwa kutokana na kazi zangu ninazofanya.
Okay, tarudi tena pia. Bwana, huyo ndo Mr. Lambalamba, lakini nipo na Mnyamwezi pia hapa, inakuwaje?
Eh bana, fresh inakuwaje?
Kama kaa. Naona na Coco Baby hapo nini umetupia?
Mdogo mdogo ndugu yangu, si unajua na force.
Au sio? Sawa sawa. Naona unafanya mishe gani? Kaniambia Mr. Lambalamba yana mishu zake ambazo anazifanya. Wewe unaitwa nani na unafanya issue gani?
Bana, mimi ninaitwa Marembeka, nafanya music.
Music.
Yes.
Sawa sawa. Naona uko na peni na karatasi ili mistari ikija nini unaishuka nayo.
Ndio nilikuwa kwenye maandalizi hapa, si unajua.
Au sio? Sawa sawa. Naona inakuwaje mzee?
Ah, inako fresh, fresh kabisa.
Shwari. Unaitwa Tutula.
Naitwa Mtutura hapa.
Sawa sawa. Naona unafanya mishe gani? Mwenzako anaimba.
Music, music.
Music pia.
Yeah, music.
Okay, bana. Wote wanafanya music lakini mshikaji bado sijajua anafanya issue gani. So tunapiga nao story mbili tatu, wao ni majirani wa Official LLYYN. Kikubwa tu tutaka tufahamu wao wanaishi vipi na mwanadada Official LLYYN Video Vixen, mmoja kati ya wanadada ambao sasa hivi kibongo bongo wanasumbua sana mitandaoni huko. Ngoja nianze na Mr. Lambalamba. Bwana Mr. Lambalamba, issue gani kwanza ambazo wewe unaifanya?
Issue unaofanya sana nimejiweka kwenye masuala ya comedy.
Okay. Kwa tupo na comedian hapa.
Ya tuko na comedy.
Comedy yako ya aina gani? Kuna stand up comedy, kuna zile comedy za kawaida, wewe unaifanya ipi?
Stand up comedy ya clip za mitandaoni YouTube.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na upo katika channel gani?
Natumia jina Twisa TV, Twisa TV, yeye ndio nafanya kazi zangu.
Twitter TV. Inspiration yako mpaka ukaingia kwenye comedy ni nani?
Issue ambayo mtu alionivutia sana ilikuwa ni Joti.
Joti.
Yeah.
Sawa sawa.
Joti alinivutia na mimi nikajikuta kwamba na kipaji ambacho nikafanya kama Joti. Kwa hiyo nilivyofanya nikajaribu, nikaona watu wananipa go ahead kwamba mwanangu uko vizuri, kaza. Kwa hiyo naendelea kukoma.
Sawa sawa. Nimekukuta hapa moja kati ya sehemu ambapo Official LLYYN anaishi, moja kati ya nyumba zake. Sasa wewe una uhusiano gani na Official LLYYN?
Sawa sawa. Mimi ni kama mtu ambao nasimamia kazi au mishe zake za hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa una uhusiano wa karibu sana. Unaishi humu humu ndani?
Na naishi humu humu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikikwambia umpe nafasi ya kumuongelea Official LLYYN, utamuongelea ni msichana wa aina gani? Maana yake mitandaoni au Official LLYYN analinga sana, Official LLYYN kwako imekaaje?
Kwa mimi ninavyomfahamu sioni malengo yake kwa sababu ni mtu ambao anaongea na watu, anafurahi. Yaani kila lika anaongea nao. Sijaona dharau zake. Kwa hiyo mtu anaosema na dharau labda anaamua kama kutafuta kiki mitandao. Unajua kuna watu ambao wanatafuta kiki kwa kupitia official. Kwa hiyo mimi dada ambao naishi naye vizuri sana na mimi sijaona kwamba anabagua watu lika yeye, anaongea kila mtu. Sijaona kama anamsema vibaya hivyo, mimi singependa mzungumzie vibaya kwa sababu ni mtu ambao ana yani hizo issue anazofanya watu ambao wanazofikiria.
Ana hizo issue ambazo anazoongea.
Yuko vizuri, yuko vizuri ya.
Sawa sawa. Na umetoa kuna mission nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi, Official LLYYN anadanga na vitu vingine kama hivyo. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu ukisikia issue kama hizo na zina ukweli gani ndani yake, huwa unajisikiaje?
Mimi singependa kwamba nizungumzie sana, ila ningependa kwamba niwaambie watu wanaozungumza kwamba maisha ya mtu ni mtu jinsi anavyotaka kuishi. Kwa hiyo mtu apangiwi kuishi. Kwa hiyo vyovyote unaweza kuishi unavyotaka. Umeona? Hata huyu unazungumza anadanga kwamba nikimwambia kwamba je, hata tuangalie hata kimaisha. So kwamba mimi namuona dada yangu amesogea vizuri, yani hatua mbili tatu kafika, kuliko mtu anamzungumzia afu anakula ugali maharage, anakula ugali dagaa kauzu. Mimi namshangaa sana kino.
Okay, sawa sawa. Anakupa support katika issue zako ambazo unazifanya?
Ndio kama mwanzo ananiambia kwamba kijana, kwa jinsi tunavyokuwa ukaribu zaidi atanifanyia kitu ambacho atanifanyia surprise ambayo naitegemea kutoka kwake.
Okay. Sawa sawa. Vipi ushai kumwambia bwana nikutanishe na Joti? Natamani sana kufanya kazi na Joti.
Sijawahi.
Kwa nini unamuogopa?
Sio namuogopa, ila matarajio kumwambia hivyo.
Okay, sawa. Yeye ni star. Ushaona mastar wangapi wanaingia huko ndani?
Mimi nishaona kama star, kiukweli sijapata kuwaona, ila nimeona mabesti zake ambao Maqueen Vix wanaofanya video naona wanaingia na kutoka.
Okay, na kama kina
Nikizungumza nani huyu mke wa nani Levani ya nimemuona favor ya namuona naye anaingia, so hivyo uko karibu nao.
okay, Fayvan.
Yeah.
Sawa sawa. Asante. Kwa hiyo YouTube umesema unatumia?
Natumia Twisa TV. Mtu akitaka kunijua zaidi andika Twisa TV.
Bwana, nilishapiga story na wewe. Umesema ni musician. Unatumia jina gani na ngoma ngapi mpaka sasa hivi ushatengeneza?
Natumia jina la Malembeka na ngoma 5, ila moja ndo imekiki.
Okay.
Nafikiri studio ambalo kuwepo ilikuwa haina ubora wa kutosha.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika studio kubwa kazisikiliza kwa sababu kwani tusifanye hii.
Okay.
Mwisho wa siku akaniambia weka pembeni. Wakanipa beat kama nani kujaribu, mwisho wa siku nikafanya kweli, nikapata kitu kizuri na ndo kinatamba sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unafanya music pamoja na mshikaji hapo, sio?
Pachangu tunafanya music wote.
Pacha yako. Kumbe wote mapacha. Sema wewe bisho sana.
Amna ndugu yangu, tunajua kawaida.
Kawaida au sio? Poa poa. Muziki wenu sasa hivi ambao una hit unaitwa
Baridi.
Haya baridi, funika shuka njitete. Tena baridi nipe yote mpaka nirege. Ay, ay, ay. Bwana, sisi tunaitwa kwa jina la Wawili Mapacha M Square na tunafanya musician wawili hapa.
Official LLYYN hapa ana muda gani?
Inapata kama miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Ya.
Sawa sawa. Kuna mtandaoni ameweka sana na magari matatu. Kweli tu yapo? Ya kwake
Ya, mimi naona kwa sababu mtu ananiambia kwamba ni gari lake, kwa hiyo mimi nikamwingia sasa ndani ila magari sasa hivi nafika napata magari 4.
4.
Ya.
Okay, na mjengo?
Mjengo. Yupo mtu nyuma yake.
Okay. Sawa sawa, yupo mtu nyuma yake.
Yupo ila ndio namiliki, namfahamu kwa yeye.
Ila yeye ndo anaomiliki. Au sio?
Huyu mtu nyuma yake na nasikia tu, ila na mtu tumfahamu ni yeye kama ndio mmiliki wa mjengo.
Anakaa hapo.
Ya.
Sawa sawa, yeye mwenyewe anasikia tu, sio kwamba ukikaa na mtu basi utajua kila kitu ambacho kinatokea kwake kinachomhusu, lakini kikubwa tu Mr. Lambalamba naye anahitaji support yako ili aweze kufika kama wengine ambao wamefika. Tunaona sasa hivi wakina Dulivani, akina J Monde wanazidi kufanya vizuri, lakini ukiachana na hapo inspiration kubwa amepata kwa mtu mzima Joti. Kikubwa endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata vitu vizuri kama hivi ambavyo umepata. Nilikuwa na washikaji zangu ambao ni majirani wa Official LLYYN. Moja kati ya nyumba ambazo mwanadada anamiliki, na kama unavyoona hapa tupo getini katika mgeti wake ili na ndani naona kuna ndinga tatu ambazo zile au wanazisema kuna BMW pale ambayo ndio yenyewe naiona. Huo ndio mjengo wa mamiliki na ni maeneo fulani hivi yenye kipupwe. Huko hakika ndo ushuani wenyewe wanakwambia watoto siku hizi wanakwambia ushuani. Basi twenzetu mwanangu, mimi nikakuonyesha ndani kwa Official LLYYN, na huu ndo mjengo wake. Unaonekana vipi kwa nje kama unavyoiona hivi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Vodacom.